Tatizo la safu ya ulinzi Simba limewekwa wazi na benchi la ufundi la Tanzania Prison baada ya ubao wa uwanja wa Jamhuri Morogoro kusoma Simba 1-2 Tanzania Prison. Ilikuwa ni kwenye mchezo wa ligi kuu bara. Wakati Simba inapoteza dhidi ya Wajelajela, unakuwa ni mchezo wa pili Simba kupoteza ikiwa nyumbani baada ya Novemba 5, 2023 kushuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 1-5 Yanga, na Machi 6, 2024 ni Samson Mbangula dakika 45 na 62 alimtungua kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula. Bao la Simba kwenye mchezo wa dhidi ya Wajelajela lilifungwa na kiungo Fabrice Ngoma dakika ya 89 kwenye mchezo huo ambao nyota wa Tanzania Prison walikuwa bora kwa kuwa na spidi mwanzo mwisho, huku Musa Haji yeye alionyeshwa kadi nyekundu kutokana na kuonyeshwa kadi mbili za njano. Alionyeshwa kadi ya kwanza dakika ya 44 na ile kadi ya pili ambayo ilisababisha aonyeshwe kadi nyekundu ilikuwa ni dakika ya 87. Mchora ramani kwa Wajelajela aliyewavuruga Simba mazima kushindwa kuambulia pointi, Ahmed Ally, kocha mkuu wa Tanzania Prison, amebainisha kuwa waliwasoma vizuri wapinzani wao na kugundua kwamba wakati wakiwa wanashambulia huwaacha wachezaji wawili nyuma ambao ni mabeki na udhaifu wao ni kwenye mbio. Kwenye kuwasoma wapinzani wetu Simba, tulitambua kwamba wakiwa wanashambulia huwa wanawaacha wachezaji wawili kwenye eneo la ulinzi. Hawa tulitambua kwamba udhaifu wao ni kwenye spidi. Hapo mpango kazi ukawa ni kuhakikisha kwamba tukipata mpira wakati wanatushambulia lazima tuwafuate langoni kwa spidi, na hilo lilitupa matokeo. Tulicheza kwa umakini na tulipata kila ambacho tulikuwa tunakitaka. Pongezi kwa wachezaji. Simba ipo nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 16 ikiwa na pointi 36. Prison inafikisha jumla ya pointi 27 baada ya kucheza mechi 19 kwenye ligi, ipo nafasi ya tano. A sound from Njombe place to be. Naitwa Lunyamadi Zomliuka.